Kwanza ndani kwangu kuko vizuri nini ndio nije masuala ya kazi. Kazi yenyewe jua kali mimi nimechoka.
Wewe. Tambua kwamba tupo kazini. Na swala lililotupeleka huku ni swala la kazi tu. Mambo ya majukumu ulitakiwa uyaandae mapema.
Kwa hiyo ukoe kukodi kusema hivyo mimi ndio sijui majukumu yangu ya kazi. Kwa hiyo unanifundisha au unanichamba?
Usinipandishie sauti. Nimeshakwambia. Sawa.
Haya, tunaanzia wapi leo? Maana jua nao limeshakuwa kali.
Kwa sababu ninavyoona mtu haraka haraka tuanze na mama Isabela.
Ila jua kali.
Kwa tuache kwenda kudai pesa.
Hatupandi boda boda. Baingoni.
Baingoni.
Wewe una nini wewe? Toa maelekezo, jua linazidi kuwa kali.
Nilikwambia nataka ukafanye nini?
Wewe.
Wewe Gosela, nini wewe?
Si ninakuuliza wewe. Nilikwambia nini na unataka ukafanye nini?
Hivi mtoto mbona unapenda kufuatilia kazi zangu?
Astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Huna imani ya kimungu tena, kwa sababu hao wanawake unaowasaidia ndio unaowatumia kwenye huo upumbavu wako.
Wewe si ulikufa?
Sasa huyo alomteketeza utakuja kukuteketeza sana wewe. Naomba uandae sanda yako.
Sanda? Kwa mimi nakufa tena na mimi, si ndio?
Ndio.
We mtoto bado mtoto mdogo sana. Unachekesha sana. Eti tafuta sanda. Wewe sasa hapo ndo utafute sanda ya mara ya pili. Hutaweza tena kuniangamiza mimi hapa. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Haya, kilichoniita mbio mbio na hata kazi zangu kwa ajili yako ni kitu gani?
Yaani masuala yenyewe wanawake mna mambo mengi sana kwenye mambo ya ukweli. Muda wote mimi nakuita uje, unakuwa unajifutafuta.
Sasa nijifutafuta nini? Nakuuliza kilichokufanya uniite mbio mbio, mimi naacha mambo yangu kwangu ni kitu gani? Nieleze.
Sasa sio masuala ya kulumbana.
Ehe.
Nisikilize nilichokuitia. Iko hivi. Ile taarifa nilokupa siku ile pale, ukawa unaona kwamba mimi hapa nimesikia tu maneno tu ya kuambiwa. Sasa leo nimekaa kibarazani kwetu pale. Huwezi kuamini yule binti kanitokea live. Hivi ninavyokuambia hapa nimetoka huko nimekimbia balaa.
Lakini kati yangu mimi na wewe mwenye makosa ni nani?
Tena hapo tena wasema mwenye makosa ni nani? Wewe ndio mwenye makosa kwa sababu mimi hapa nilikwambia hivi, yule binti tumfanye hata awe chizi, wewe ukasema mpoteze kabisa, mpoteze.
Subiri kwanza. Tunamfanya awe chizi ili weje? Tukimfanya chizi ataonekana barabarani huko. Mimi nilikwambia muue kabisa, lakini wewe mwenyewe sio ulifanya nini? Kwa nini kauli sasa? Wewe ni kosa lako mwenyewe.
Sasa hapo nani alaumiwe? Mimi hapa nilikwambia awe chizi ukasema tumuue. Tumemuua, amerudi sasa hapo.
Hizo ni dua zako ama dua zangu mimi? Wewe si ndio umefanya mambo yote hayo? Unalaumu tena mimi kwa kitu gani? Na kati wewe ndio stars unakutegemea kijiji kizima. Mimi nimefanya kosa gani? Tena usiniingize kwa masuala yako kabisa. Hey, endelea kunichokonoa.
Yaani tena hayo maswala tena yamekuwa ni ya kwangu tena, sio ya kwetu wote.
Ni ya kwako wewe, wewe ndio nimekufuata na tamaa tamaa zako za hela, ukachukua hela zangu. Wewe usinichanganye.
Unanigeuka sasa.
Kama huyu mtoto amerudi, hilo swala lako. Mimi humo tena sipo. Kwa sababu uliniomba pesa nikakupatia na mwili wangu pia nikakupatia. Ukafanya unavyotaka ukamaliza. Ukaniahidi ninachokitaka utafanya.
Haya.
Kwa sasa atakosema ustazi nimeatimba, si ndio?
Tena umeyakanyaga. Kwa hiyo ulikuwa unataka nikufanyie? Nikusaidiaje kwa mfano?
Tafuta na kuipata. Kwa hiyo nimekuwa la kwangu sasa.
Niambie haraka haraka. Sema haraka haraka unataka nikusaidiaje?
Ah, sio unisaidie vipi? Tunafanya vipi ili swala liishe vizuri, likae sawa? Mimi sasa hivi nafatwa fatwa. Yaani anaweza katokea hata hapa tulipo, anaweza katokea hapa.
Mimi simuogopi. Ninachokuuliza hivi. Hapa munitia nini?
Eti mimi si wewe kwa sababu hujamjua, hujamuona alipotokea.
Jamani wewe ustazi, nijibu. Hapa munitia nini?
Tujadili kwamba hili swala linaisha vipi.
Maliza wewe, si ndio msoma dua? Wewe si ndio ustazi? Mimi nafanya nini? Au unataka nikupe nini kingine?
Ah.
Nikupe nini kingine? Hilo baba ni swala lako kwa sababu nilikupa hela, ulinitumia, ukamaliza haja zako na mambo yako yote yakaisha na ukaniahidi kwamba utafanya kila kitu.
Basi poa.
Hasa kiko wapi?
Au sio?
Naomba umalizane nao mwenyewe. Sawa eh? Hey.
Lakini sasa unaposema kwamba nimekutumia mara nyingi, mimi sioni kama hili swala la kuzungumza tena. Tujue kwamba tunafanya vipi.
Mimi wewe.
Hata kwa mara moja kukutumia kwanza sijafaidi, kwanza sijafaidi.
Yaani mimi sio kazi yangu.
Ah.
Ufaidi, usifaidi. Hilo swala ni la kwako mwenyewe baba. Pambana na hali yako. Mimi simo. Sawa eh? Tena kwa heri.
We. Ah. Sasa mimi kwenye mara moja pia sijafaidi na nasema tunaenda wote huko huko.
Mama, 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 mama. Mambo ni
Wewe kijana, mbona unapenda kunifuatilia fuatilia sana? Na ukikutana na mimi ni mambo ya Isabela. Hakuna kingine. Wewe Isabela kafanya nini? Mbona mimi Isabela siko naye?
mama. Yaani mama, samahani sana kwa usumbufu, lakini mimi nilikuwa naomba ombi langu, yaani naombi moja kwako, tunaomba unikubalie mamangu. Yaani kiukweli mimi nateseka, na nikwambie tu kwamba mimi nilikuwa naomba uniozeshe ile binti yako Isabela. Niko radhi kumuoa. Sema mahari yoyote mimi nitatoa, ili mradi tu awe mke wangu yule.
Wewe kijana, nikuozeshe Isabela?
Ndio mama, mimi niko tayari kabisa kumuoa.
Hivi umekuja kunidhihaki eh? Isabela yupi huyo?
Mama, Isabela binti yako. Mimi najua tu unanikatalia, lakini ukweli ni kwamba Isabela ni binti yako wewe na mimi nimekutana naye. Mama, niko tayari kumuoa. Naomba unikubalie mama.
Wewe kijana, umechanganyikiwa. Wewe ziko sawa kweli kichwani?
Mama, namaanisha haki ya Mungu mama yangu. Mama yangu usinikatalie mama yangu. Bora mama nateseka, mimi na matatizo. Yaani mpaka nakwambia nipo tayari kumuoa binti yako. Unajua kweli niko serious, nitamuoa kweli mama.
Umetumwa eh? Umetumwa kuja kunidhihaki, si ndio? Kila kukicha Isabela, Isabela, Isabela. Hebu mpumzisheni mwanangu kwa kaburini.
Mama.
Wewe kijana, hebu naomba acha kunifuatilia.
Mama, naomba unisikilize.
Nikusikize kitu gani?
Wewe ni mzazi. Mimi ni kama mwanao. Niko chini ya miguu yako mama. Naomba mama.
Hivi wewe kijana, hizo bangi unazovuta zinakupeleka pabaya.
Hapana mama. Yaani nisipomuoa Isabela siwezi kuishi kwa amani mamangu. Yaani nisipoweza kumuoa Isabela siwezi kuishi kwa amani nakwambia. Naomba unitue huu mzigo. Nikubali muoe binti yako mama. Nakuomba mama. Mama.
Tena ukome kunifuatilia wewe kijana, umesikia?
Ah mama, hamna. Mama. Kaka Mzambia. Mimi ndugu yako na shida. Tena shida haswa, yani imenifika kooni. Na sina wa kumueleza zaidi yako wewe kakaangu. Mimi nimekuja, nilikuwa naomba unisaidie pesa. Niende nikapeleke posa nioe. Au wewe mwenyewe nikupeleke nyumba, nikakuonyesha nyumba ile pale, ukapeleke posa nioe mwanamke mwingine kaka. Mimi nateseka ndugu yako.
Sasa mimi ni kaka yako.
Ndio.
Na pia kama kuna matatizo unapitia kwenye familia, mke wako anakusumbua, ni vyema tungekaa hata na wazee wawili watatu Ukazungumza kaekeka sawa. Yaani kuoa mke mwingine haileti amani kwenye maisha yako wewe. Kwa sababu unaweza ukaoa mwanamke mwingine na yenyewe akaleta fujo hizo hizo ambazo unazipitia wewe kwenye ndoa sasa hivi. Kwa kuoa mke mwingine ni suna, lakini sio kama ni kuepuka matatizo. Hembu tulirekebishe hili la kwako kwanza kabla hatujaenda kupeleka mahali au posa sehemu nyingine.
Kaka, mimi sio mwehu. Yaani kitu sichokijua, mwanamke anataka kumuoa. Ana miaka kama 10, 12 hivi.
Unasema?
Hebu nisikilize basi kaka, yani
Sasa 10, 12 si mtoto mdogo huyo?
baba we. Mtoto baba ambaye ananikuta yule sio mtoto. Ndugu yangu, naomba tu nisaidie kaka. Naomba nakuomba.
Kwa hiyo umempenda mtoto wa miaka 12 wewe.
Sina namna kaka, yani naomba tu nisaidie ndugu yangu. Kama una hela, naomba unistiri mimi mdogo wako. Nateseka kaka.
Hebu subiri kwanza Mwasangaluka. Unajua nikueleze jambo moja ambalo ulijui. Mimi heshima yangu ilivyo, hasa kwako, sikutegemea kama ungeniambia upuuzi wa namna hiyo. Wakati tunazungumza mimi na wewe, nilitegemea labda sawa umependa, lakini umependa sehemu ambayo hata mimi mwenyewe nikiangalia najua kabisa kijana wangu amekwama sehemu, ndio maana nataka tukatoe nini? Posa, kwa sababu katika vitu vitatu ambavyo Mungu mwenyewe ameagiza vifanyiwe haraka mtu anapohitaji, ni mtu anapokufa anatakiwa waishwe kuzikwa, yani akahifadhiwe. Mtu akitaka kuoa pia hili jambo anatakiwa lifanyiwe haraka, lakini sio huo ujinga unaonieleza wewe. Mtoto wa miaka 12 anasoma darasa la 6 huyo.
Kaka. Yani nikuta mdogo wako kwenye ndoa. Wewe hujui kaka. Yaani kwenye ndoa kwenye pia anapitia magumu ndugu yangu. Yule mwanamke yule. Yaani hizi nyumba msizione tu kaka, msizione tu. Mimi naomba tu nisaidie mimi nioe mwanamke mwingine. Yaani huo ndio kweli. Naomba nisaidie mdogo wako. Kuhusu mke wangu zini achana nayo maana yule mwenyewe ndio wale wale, yani napitia changamoto kwenye ndoa mpaka leo amenikuta, yani Mungu anajua napitia serika serika ambazo siwezi kumueleza mtoto akanielewa zaidi yako wewe kaka. Naomba nisaidie mdogo wako.
Changamoto gani unaopitia wewe hasa inakufanya ukaoe mwanamke ana miaka 12?
Hebu sikia, nisaidie kwanza yule kaka nikaoe kwanza. Tutaongea mimi ndugu yako baba.
Siwezi nikakuelewa kwenye upuuzi unaonieleza. Otherwise unieleze kwamba huyo mwanamke wako wewe nyumbani anakukosea, changamoto hasa ni nini wewe kwa mwanamke wako? Hazai, hafanyi nini? Nieleze nini? Hebu eleza changamoto ni nini hasa?
Kaka. Sawa. Mke wangu kila anapotaka unyumba, anapohitaji tendo la ndoa, ananipiga danadana, mara yuko siku zake, mara siku zimepitiliza, mara ananiambia tumbo nauma, mambo mengi ndugu yangu.
Sasa Mwasangaluka, yani hilo jambo ni wewe mke wako mkae muone mnafanyaje. Wewe ni mwanaume bana, unashindwa kurekebisha vitu kidogo kama hivi. Mimi siwezi kuwa na ujinga huo.
Ndugu yangu.
Eti ukaoe mtoto wa miaka 12. Siwezi bana wewe.
Baba, hadi wewe umenikataa baba.
Kumbe wewe ni mjinga kabisa ndugu yangu.
Ndugu yangu wewe.
Salma, najua yote ulionifanyia, na wewe ndio mhusika mkuu katika kifo changu,
Naomba unisamehe mwanangu, nisamehe na haki ya Mungu, sirudi tena haki ya Mungu.
na kitendo cha kwenda kumtusi mama yangu umenikera, na pia unamhitaji mama yangu mchawi. Kati ya mama yangu na wewe, yupi mchawi?
Mwanangu, naomba unisamehe mwanangu, sitarudia tena mwanangu. Sawa?
Sawa. Sasa ninavyoongea na wewe hapa, naomba kumwomba mama yangu msamaha.
Ndio.
Bila ya hivyo utajua cha kukufanya.
Sikia nikwambie mwanangu. Usifanye chochote kile. Kama ni msamaha mamako, mimi nenda muomba mamako msamaha kimya kimya. Hakuna hata mtu atakayejua, sawa?
Wanakuomba msamaha wakati umesimama bado hapo.
Si kusikiliza mwanangu. Mimi nakusikiliza kwa utakachosema nakusikiliza, sawa? Ila tu mwanangu na kweli sitarudia tena, yani sitafanya chochote kuanzia sasa hivi, yaani nitakuheshimu wewe, nitamheshimu mama yako na kila kitu. Sawa? Nisamee basi mwanangu, nisamee. Najua nimekukosea sana, nisamee mwanangu, sawa? Niruhusu basi niende, maana hapa bila mimi siwezi kuondoka. Nisamee mwanangu jamani. Mwanangu, nisamee basi. Usifanye pia leo inaniuma, usifanye hivyo mwanangu.
Sasa
Mimi sirudi tena mwenzako, yani basi tu sinu nitaweza wapi? Lakini mwanangu ambaye nakupenda sana mwenyewe nikakuzaa kabisa wewe mwanangu jamani. Eh? Nisamee mama mwanangu.
Kwa leo sitakufanya kitu kibaya. Ila usipo mama yangu msamaha. Hebu kwanza toka. Toka.